Alright, so tukianza na story ya kwanza leo kwenye refresh kutoka hapa nyumbani Tanzania, tumepata nafasi ya kuzungumza na Lord Eyes. Ameachia kazi yake mpya ambayo amemshirikisha Gigy Money, ngoma inaitwa Kitanda. Of course ni kazi nzuri na tunampongeza kwa hilo, lakini hatutaki leo kuzungumzia sana kuhusiana na hiyo kazi. Tunataka tuzungumzie kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa juzi kati kuhusiana na wewe kuvamiwa, gari lako kuvunjwa na kuibiwa vitu katika gari ikiwemo external zenye kazi zako kibao. Sasa hizi stories sisi tumefikishiwa tu na walimwengu. Tunataka kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho kilitokea na hadi sasa hivi umechukua hatua gani?
Bana, ilikuwa vibaka fulani tu imeyushwa, sio tutoa wapi hao. Yeah, wametoboa, wamechukua external yangu yenye full album na docu series ya Weusi. Wametoa betri, wamebeba sandals, wamebeba HK ile HK Onyx 5, wamebeba wallet ilikuwa ina mpulunga. Yaani wamenirarua kitaalamu hiyo.
Sisi tulie na album kwenye external album ambayo umeitumia muda gani kuitengeneza?
Ni album naipata lakini iko studio. Kwa hiyo inabidi nikaichukue tena studio, lakini ilikuwepo pale, ilikuwa iko imefungwa kabisa, yani kama hii ni mchungaji Isa ama mheshimiwa waziri, imetiwa kwenye mabano. Wamebeba ndugu yangu. Sasa sijui ataenda sema atakuwa vibaka tu, atakuwa wamepeleka kuuza huko kwenye manani yao. Nimejaribu kufukuzia mtani hapo du patupu. Napewa kodi za huku na huku tu. Hola yani.
Umeshatoa ripoti labda polisi?
Nilitoa ripoti asubuhi ile ile jana.
Ukiacha album, ukiacha speaker ambayo imechukuliwa, kitu gani kingine cha thamani ambacho kimepotea?
Wallet yangu ilikuwa katikati hapo, ilikuwa na mpurunga, ina mnyamwezi, wamebeba, walikuwa wamebeba perfume, yani vibaka fulani, wamebeba viatu, wamebeba nguo, wamebeba hadi jezi yangu ya Simba.
Wakurudishie jezi yako ya Simba.
Nirudishie external. Uf.
Jezi ya Simba na external bora nini?
Bora external mandinga. Hey, external docu series ya Weusi.
Tuachane na jezi, watuletee hata external hiyo.
External tu, external tuambie tutawapa donge nono, walete external. Na salute tuwaambia bana. Kitaalamu manake yani nimepaki ndani ya lisaa na mimi na studio watu washatoboa na hawapo.
Ilikuwa muda gani?
Ilikuwa alfajiri.
Unatoka studio,
Nimetoka studio saa 10 10, 11. Nikaona ule uvivu wa kugonga geti nikaweka nje, manake nilikuwa narudi tena natoka asubuhi, nilikuwa na meeting saa 2. Nikasema da, acha niliweke hapa nje mtu aoshe kabisa. Akiamka sasa ndo nimeingia ndani ya lisali moja tu. Naambiwa oya, gari imevunjwa huku.
pengine mitaa unaokaa ni ya uswahilini sana. Ah, isiwe hivyo bwana.
Ni mitaa iliyotulia ndio maana wanaweza kufanya mambo hayo. Unajua, si unajua watoto wa Swahilini huwa wanazunguka mashavuni, ili kulokota mashavu. Si ndio? Ya, ndo kama hivyo bana. Alafu mbaya ndo siku ambayo nimetoa dude langu Kitanda, unajua me. Single ya kwanza kwenye album inaanza kutoka na wao wanabeba external. Uff.
Refresh.